Fanya mambo ya kwake hapo katika njia ambayo inapendeza. Nazidi kusonga mbele, simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Sasa wakati huu ni wakati wa kupokea bao la asubuhi, na bao hili la asubuhi ni kwamba perseverance is the hard work you do after you get tired of doing the hard work you already did. Yaani kule kukuwa na uvumilivu ni wakati ambapo umefanya kazi ngumu na unaongeza bidii kufanya kwa bidii zaidi baada ya kuwa umechoka sana, na kwa sababu umefanya kwa bidii sana kabla ya hapo. Aliyewahi kuwa spika wa bunge la Marekani ambaye pia ni mwandishi wa vitabu, nampenda sana huyu, anaitwa Newt Gingrich, aliwahi kusema uvumilivu unaonyesha pale ambapo umeamua kufanya kwa bidii zaidi baada ya kuwa umechoka sana, kwa sababu umefanya kwa bidii sana kabla ya hapo. Moja ya changamoto ambayo lazima ukabiliane nayo kila siku, msikilizaji, ni ile hali ya self justification. Kwa nini usiendelee kufanya? Hii ni ile hali ambapo mtu anajitengenezea uhalali wa kutofanya kitu fulani kwa sababu ambazo ameridhika tu nazo, na anaamini kila atakayesikia ataona ni halali kwake kutoendelea kufanya. Mara nyingi watu waliofika hatua hii huwa wanasema, yaani nimejitahidi sana, hata wewe unajua, kwa sasa nimefika mwisho. Ukiangalia na kufuatilia utaona kuwa kuna ukweli fulani utawaonea huruma. Kuna mwingine atakufahamisha kwamba nimeweka pesa zangu nyingi na zimepotea. Na ni kweli kabisa, ukiangalia unapata kweli aliweka pesa pale ndani na zimelambwa, zimepotea. Kuna mwingine atasema nimejaribu sana kutafuta fursa lakini naona imeshindikana. Yeah. Na kweli ukiangalia ameamka asubuhi kwenda kutafuta fursa, si ati kwamba hapana, anaamka asubuhi kwenda kutafuta fursa na hajapata. Utamuonea huruma useme kweli, nimeona huyu jamaa akiamka, nimeona akipamba, akiapply kazi huku na kule, hajaajiriwa. Utamuonea huruma. Utamuonea huruma, si swala ambalo linaweza kurudia. Yeah. Ni kweli utakutana na mtu wa namna hii, ametuma maombi sehemu nyingi akitafuta kazi lakini hajafaulu. Utamuonea huruma. Unachotakiwa kujua ni kuwa hakuna kilele cha mwisho katika bidii. Maneno haya mama yangu mzazi alikuwa anapenda kusema, bana, tulime kidogo tu, songa so hapo kidogo kidogo. Yeah? Wewe unaangalia masaa imefika umechoka. Kidogo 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 kidogo, ila laini moja hii. Sasa chukua yale maneno kwenye ile laini moja ya kusongesha, uweke kwenye mkumbo mzima wa maisha. Kwa mujibu wa Gingrich, pale unapojiona kuwa umefika mwisho kwa bidii yako, inatakiwa iwe ndio mwanzo wa bidii mpya. Umefika mwisho, hapo ndio unafaa uongeze gia ya kuanza upya. Je, kuna eneo ambalo umejifanyia self justification? Leo ni wakati wa kuweka juhudi za ziada kwa sababu mafanikio yako yamekaribia sana. Enyingu isiongo yadikira mulyango. Iwapo wazee wetu walikuwa wanatumia neno hilo, sasa wewe ambaye sasa uko kwenye kizazi cha sasa, Yaani unaweza toa maji kule mbali na yamwagike tu, hiyo kibuyu chako kipasukie kwa mlango. Hiyo inamaanisha huwezi rudi mtoni kuanza kuteka maji tena. Utaanza kwa sababu unaelewa unachohitaji kukifanya. Persevere is the hard work you do after you are tired. Na hiyo ndilo bao la asubuhi.